Mtafiti wa mazao ya muhogo na jamii ya viazi kutoka kituo cha utafiti TARI Naliendele mkoani Mtwara, Festo Masisila, ameeleza sifa ya mbegu bora ya muhogo. Ameeleza hayo mbele ya wakulima wa zao hilo kwenye kijiji cha Mahumbika, kata ya Kiwalala mkoani Lindi, wakati wa kuvuna mbegu bora 8 za muhogo. Faida Online TV tulikuwa sambamba na tukio hilo. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Tupo shambani.
Jina langu naitwa Festo Masisila, natoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, kituo cha Naliendele, ni mtafiti wa mazao ya mhogo na jamii ya viazi. Leo tupo wilaya ya Mtama, hasa katika hiki kijiji cha Mahumbika, kata ya Kiwalala. Hapa tulikuwa tumeweka shamba darasa la mhogo ambalo lilikuwa na mbegu bora 8. Mbegu bora maana yake ni nini? Mbegu bora ni zile mbegu ambazo zina sifa nyingi kidogo, lakini kwa uchache, moja, zinazaa kwa wakati. Ndani ya miezi 9 mpaka 12 hizi mbegu zinakuwa zimeshakomaa vizuri kabisa kwa ajili ya matumizi ya aina yoyote. Maana yangu ni matumizi ya chakula, lakini pia hata matumizi ya viwandani. Lakini mbili, sifa nyingine ni kwamba zinavumilia magonjwa, zinavumilia ukame, na magonjwa yanayotusumbua sana Tanzania ni magonjwa mawili. Ugonjwa wa michirizi ya kikahawia ambao unasababisha mizizi kuoza chini na unasababisha hasara mpaka asilimia 85. Lakini pia tuna ugonjwa wa batobato, wengine unafahamika kama batobato kali. Ugonjwa huu pia unasababisha mpaka hasara ya asilimia 100. Maana yake kwamba mkulima atakuwa amepanda lakini anavuna sifuri au havuni chochote, au ni magonjwa. Lakini sifa nyingine ya hizi mbegu bora ni kwamba uzaaji wake ni watija sana. Hizi mbegu zinazaa kwa kiwango kikubwa. Mbegu hizi kwa mfano kwenye ekari moja zinazaa mpaka tani 10. Sasa ukilinganisha na mbegu za asili ambazo mara nyingi sana ikijitahidi sana sana kwa ekari 1.5 unaweza ukakuta imezaa labda ni ekari 3.5 mpaka 4. Hiyo ndo ambayo imejitahidi sana. Lakini unakuta hizo mbegu za asili bado zinaendelea kushambuliwa na haya magonjwa. Kwa hiyo mkulima anazalisha chini ya kiwango, inakuwa ni sifa ambayo hizi mbegu za asili zinazo. Lakini sifa nyingine ya mbegu bora ni zinavumilia ukame. Sasa hapa nataka niongelee zaidi kwamba hapa tulipo kwenye hii shamba darasa, hizi mbegu zilikuwa zimepandwa mwishoni mwa msimu. Nataka niongelee hilo kwa sababu wakulima wetu wamekuwa wamezoea sana kupanda mwanzoni kabisa mwa msimu. Kwa wengi unakuta wanajikita kabla au wiki moja, wiki mbili kabla ya mvua kuanza kunyesha wanaanza kupanda. Kwa wote wanakuta wanajikita kwenye kupanda aina moja ya zao. Wanasahau kwamba kuna shughuli zingine ambazo zinaweza zikaletea kipato. Sasa hii shamba darasa lilipandwa mwishoni kabisa mwa msimu mwaka jana kuelekea mwezi wa tatu. Na kama mnavyojua maeneo ya kusini mvua huwa zinakata mapema sana. Wiki ya pili au ya tatu ya mwezi wa nne zimekuwa zimeshakata. Kwa hiyo hizi aina hizi za miogo zilipata tu mvua za mwezi takribani mmoja. Baada ya hapo ikawa ni kiangazi, ikawa ni ukame. Lakini unaona zilivyofanya. Pamoja na hivyo ndo tunasema kwamba aina hizi za muhogo zinavumilia sana ukame. Wakulima waendelee kuzitumia hizi mbegu, na sisi kama TARI Naliendele au TARI kwa ujumla, hizi mbegu ziko sio tu kwa maeneo haya ya kusini, lakini mbegu ziko Tanzania nzima zimeenea. Cha muhimu tuweze kuwasiliana au waweze kufika katika ofisi za wilaya au ofisi za kata, watawakuta mabwana shamba ambao wanaweza kuelekeza kwamba hizi mbegu wapi zinapatikana. Mbegu zipo kwa wazalishaji wa mbegu ambao wamesajiliwa, wamethibitishwa na TOSCI.
Kwa majina naitwa Abdalla Hamisi Mohamed, ni afisa kilimo wa kata ya Kiwalala. Tunashukuru Taasisi ya Utafiti Naliendele kwa kutuletea mbegu ambazo awali hazikuwepo katika eneo letu. Hizi mbegu zimekuja kuleta mabadiliko makubwa hasa ya uzaaji au uzalishaji. Tumeziona mbegu hizi zina tija kubwa kuliko zile ambazo tulikuwa nazo awali ambazo ni mbegu za asili. Na ubora wa hizi mbegu ni pamoja na ustahimilivu wa magonjwa. Tumeona kwamba hapa maeneo ya kwetu kuna magonjwa mengi sana ambayo yanasumbua Miogo ikiwemo michirizi ya kahawia. Lakini katika hizi mbegu ambazo zimefanyiwa utafiti hapa na majaribio, kwa kweli hakuna hata mbegu moja ambayo imeonyesha kuathiriwa na hayo magonjwa. Mimi kama afisa kilimo wa kata nikiambatana na wasaidizi wangu ambao ni wa maafisa kilimo wa kijiji katika baadhi ya vijiji, tutaenda kuweka mikakati ya kwamba kila kijiji kiweze kuwa na shamba darasa ambalo litakuwa pia ni shamba la kuzalisha mbegu kwa ajili ya kuwafikia wakulima wengi.
Kwa upande wa wakulima wa muhogo wa kata hiyo ya Kiwalala, wamesema elimu walioipata kutoka kituo cha utafiti TARI Naliendele itawasaidia kupata chakula na pesa kwa wakati mmoja kupitia zao hilo la muhogo, kwa kuwa mbegu hizo zinastahimili ukame na zina ujazo.
Kwa jina naitwa Aziza binti Saidi Nungu, nakaa kijiji cha Ujamaa Maumbika, kata ya Kiwalala. Kama tutaitumia kwenye mbegu hizi katika mashamba yetu na hii elimu tuliyoipata, upo uwezekano wa kupata miogo mingi na hata kuuza mbegu itatusaidia kwa kupata pesa kwa ajili ya kuuza mbegu na hata kuuza miogo mibichi, miogo mikavu, hata kama kwenda kusindika, chakula tutakipata. Kwa hiyo pesa tutapata na chakula tutapata.
Ali Bakari na Mkunda, mkazi wa kijiji cha Maumbika hii. Lazima kwa kweli mbegu nilizokuwa zina nani ninazopanda ni za kienyeji. Kwa kweli ilikuwa muhogo upatikani mwingi na au vimbi kama unanenepa. Na huu hapa tofauti, faida hiyo kwanza, muhogo unakuwa mrefu na unanenepa, alafu ule ya zamani ule hoja kubwa unaoza sana. Kwa hapa nimeona kwamba katika tafiti za mbegu hizi ni aina moja tu nimeona kwamba inaoza, lakini zingine zote ziko vizuri.
Naitwa Benita Mkanga Mlaponi, natoka Maumbika, wilaya ya Mtama, mkoa wa Lindi. Ni mkulima wa miogo, lakini ni mkulima ambaye nilikuwa natumia mbegu tu za kienyeji ambazo sio mbegu ambazo zinanipa manufaa katika kipato. Lakini leo nimekuja kwenye shamba darasa ambapo tumevuna miogo ambayo imepandwa kitaalamu. Kuna mbegu kama aina 8 ambazo nimeziona, na katika mbegu hizo 8 nimejifunza kitu kwamba upandaji wa miogo mbegu za holela zinanichelewesha kupata kipato. Kwa hiyo kupitia leo, kupitia hiki nilichokiona kwenye shamba darasa, naamini kabisa nitatoka na mbegu bora, lakini pia nitapata mazao mazuri na mafanikio kuanzia mwaka unaofuata. Wataalamu watafiti wa Naliendele, ninawashukuru kwa kutoa hii elimu ya ulimaji mzuri na mbegu nzuri ya miogo, lakini pia waendelee tu kupita vijiji mbalimbali kwa ajili ya kuhamasisha, kwa sababu leo tuko kwenye kilimo biashara, na maana ukiwa na miogo au ukilima miogo vizuri kwa mbegu bora, utakuwa unapata mafanikio kupitia mbegu yako ya muhogo bora.
Kwa hakika TARI Naliendele wamekuwa tiba ya changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo wakulima katika mambo mbalimbali ya kilimo, ikiwa ni pamoja na zao la muhogo. Kutoka kijiji cha Mahumbika, kata ya Kiwalala, mkoani Lindi, nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV, na kutakia siku njema.